Mama, Tobias alifika huku kwa sababu nimefika nyumbani kwake, mke wake ameniambia kwamba hayupo, na nikafikiri labda kwamba anajificha, hataki kukutana na mimi. Unajua mama, nataka nimwelezee matatizo ya hapa nyumbani, kiukweli namna gani ambavyo tunaishi kwa tabu. Najua kwa namna moja ama nyingine anaweza kutusaidia. Yawezekana labda sasa hivi anatukimbia kwa sababu ametuona pia tuna shida nyingi, lakini ni lazima nimkumbushe jambo kwamba wewe ulisimama na yeye hata kama hatukuweza kupatana, lakini mama yangu wewe ulikuwa naye bega kwa bega. Inabidi alielewe hili, na ndio maana natamani sana niweze kukutana naye. Sijafanikiwa kukutana naye, ndio maana nakuuliza mama yangu, huyu Tobias alikuja hapa ama mke wake tu alikuwa ananidanganya yani kama geresha ili niweze kuondoka pale nyumbani kwao? Maanake najua kabisa hanipendi na hataki niwe karibu na mumewe.
Eti unaweza kuacha hayo malalamiko. Tobias alikuwepo hapa na nimekaa naye muda mrefu, tukaongea mambo mengi sana, na pia ameniletea ile kadi ya kutibiwa hospitali. Tobias ananijali na ananipenda. Wewe unawezaje kusema kwamba Tobias hanipendi? Beti, ni kitu gani hicho ambacho unakihitaji zaidi kutoka kwa Tobias? Muache aendelee na maisha yake na mke wake wakae kwa amani. Mimi sidhani wewe ni jukumu lako kwenda kumfata na kumweleza matatizo mbalimbali, na sio vizuri, kwa sababu hata yeye ana maisha yake, na sio kwamba yamemwagiwa mamilioni ya pesa. Hapana, ni kwamba anafanya kazi na mshahara anaoupata ndio tunahangaika kula na sisi pia, na kila wakati amekuwa akitushika mkono. Sasa ni zamu yenu na nyinyi kufanya kazi, wenu pamoja na Kidawa, muweze kujisimamia wenyewe.
Unajua tatizo lako mama wewe ni kwamba umekalia upande mmoja, na nikijaribu kila wakati kuweza kukuelewesha huwezi kuelewa. Unataka mimi na Kidawa tukafanye kazi. Mama, tutafanya kazi wapi? Unaona kuna kazi gani kwa sisi ambao hatujasoma? Yaani unataka tukafanye kazi ambazo ni za kipuuzi wakati Tobias anachezea pesa. Unasema hana pesa, baba yake anazo pesa na anazigawa tu, kwa sababu ile kampuni sidhani kama yule mzee hata anahangaika nayo, yote ni akina Tobias. Sasa kwa nini Tobias kama ananipenda mimi na Kidawa asitutafutie hata kazi katika hiyo kampuni ya baba yake? Halafu unaniambia kwamba Tobias anatupenda. Kwa hizi 200 300 anazozileta hapa nyumbani amesha kupumbaza akili mama. Huna unaloliona. Unaona tu kwamba Tobias anachokifanya ni sahihi, alichokileta ni sawa, lakini mimi nasema ana uwezo wa kufanya zaidi ya hivi.
Yaani unavyozipangia hizo pesa za watu mwanangu, ni kama zilivyokuwa pesa za kwako. Hebu tafuta na wewe, alafu tuone kama utagawa hizo pesa ama itakuwaje. Mimi nimeridhika na kila kitu anachonipatia Tobias, kwa sababu mwanzoni sikuwa hata na hivi ambavyo ananipatia Tobias. Nilikuwa ni mimi nipambane ili muweze kula wote, na sasa Tobias ananitunza. Siwezi kumlaumu wala siwezi kusema kwamba anitunzi, nitakuwa na mkufuru Mwenyezi Mungu. Beti, kwa sababu wewe unataka Tobias afanye zaidi wakati alivyokuwa hapa hata ukumpenda zaidi ya unavyovitaka. Lakini ni mwingi wa kuongea kila kitu ambacho anachokifanya Tobias. Lakini wewe hebu niambie, umefanya kitu gani? Umenitunza na nini? Zaidi sana ni kunipa maneno kila siku, mama yako ni maneno, ni maneno, mara useme hili useme lile. Sipendezwi na hayo mambo. Nantes kaka yangu, ninavyoona huyu Mira huko anakoelekea sio sehemu nzuri, inabidi tumzuie. Nimejaribu kuzungumza naye, lakini anaonekana kwamba hawezi kunisikiliza. Anachofikiria kichwani kwake kinaweza kikaleta madhara katika hii familia. Nantes, najua yule mtoto umempenda kama mtoto wako, lakini sidhani kwa wakati huu anakuchukulia kama baba yake. Najua atafanya mabaya zaidi alichokifanya kwa sasa. Ni bora tukaweza kumdhibiti kwa haraka, kwa sababu ninaona njama zake sio njama nzuri. Mimi ni mtu mzima, ninapoongea na mtu naona kabisa kama ana lengo zuri, namuona kabisa.
Lakini nilivyoongea naye yule mtoto ni kama ana kisasi moyoni mwake, anataka kukulipizia. Nantes, angalia kaka yangu, isije ikawa sasa ni mwisho.
Unadhani dada yangu huyu Mira anaweza akafanya jambo baya zaidi kuliko hilo? Unajua nimejaribu kumkata kila mahali, na pia hata zile pesa ambazo nilikuwa nimempatia nilizisitisha zote, kwa sababu ameonyesha kutokuwa na nidhamu. Mtu ambaye nimempenda kwa moyo wangu wote, nikampatia kila kitu katika maisha yake, kwanza angetakiwa awe na shukrani. Nilichoweza kukiona dada yangu kwa huyu binti ni kwamba hana shukurani, na alivyogundua kwamba wazazi wake ni watu fulani, ndio imekuwa kabisa, yani ni changamoto. Ina maana anageuka na kutaka kunidhuru mimi. Sikujua kama hata anaweza kwenda mbali na kunitakia mimi kifo. Unajua baba niliyesimama na yeye na kumpatia kila kitu, sikuchagua, nilimpenda na nilikuwa tayari kumpenda, ijapokuwa wazazi wake mimi wamenitendea vibaya, lakini naona hata mimi nimefikiria.
Kaka yangu, kwa sasa mimi nadhani tusimhukumu kwa kile alichokifanya, tukiache kwanza, lakini tumwekee macho ya karibu yatakayokuwa yanamtizama kila anapokwenda. Unajua ninachokiona hapa, huyu binti yaani ni kama vile ameingia pepo la mauaji na anataka tu kumuona mmoja wa familia yetu akiumia. Hata hawa kina Tobias pamoja na Lucia wako salama, kwa sababu ndani ya akili yake ndogo anafikiri kwamba Tobias ndo chanzo cha yeye kuondoka hapa nyumbani. Asijue kwamba hata akawatizama wenzake kwa jicho la huruma kwamba hawa wameteseka mpaka hapa walipofika, yeye alikaa kwenye nafasi yao, lakini anajaribu kuchukua kila kitu katika maisha yao, kitu ambacho hakiwezekani. Hata mimi pia nilifanya makosa kama mtu mzima, lakini niliyakubali makosa yangu na kugeuka na kuona kile ambacho kinachotakiwa kuwepo.
Dada yangu, ninachokiwaza ni kwamba ulivyosema tumwekee macho ya karibu ni kweli. Ngoja nitajaribu kutafuta mtu maalum kwa ajili ya kumfuatilia nyendo zake, na atakaporuka stepu moja tu ya kutaka kumzuru mmoja wa familia yangu, sitomwangalia kama mtoto wangu ambaye nimemlea kwa mapenzi yote nikampatia kila kitu, bali atahukumiwa kwa kile ambacho anataka kukifanya, kwa sababu sitompatia nafasi ya kuweza kuumiza watu wa familia yangu ambao wameumia kiasi kwamba hata siwezi kusema. Bado sijatibu mioyo ya wanangu vizuri kwa yale ambayo yaliyowatokea. Mimi naweza nikawa sababu, lakini yeye atakapoingilia katika maamuzi yangu ndipo nitakapomwondoa kabisa. Hata katika urithi wangu nilikuwa nimeshamweka, lakini jana imebidi nibadilishe, nimuondoe kabisa, kwa sababu hana nidhamu yule mtoto hata kidogo.
Umekaa na kufurahia kila kitu ambacho kilikuwa kiwe mikononi mwangu. Naona hata umepatiwa gari ambalo nilikuwa nipatiwe mimi Mira. Umekaa kwa furaha kabisa ukiwa unashangilia. Unajua ni kiasi gani ambacho mimi naumia? Kuja kwenu nyinyi ndo kumemfanya yule mzee akaweza kunichukia katika maisha yake. Ina maana hakujua kipindi chote kwamba mimi Mira ni mtu wa namna gani mpaka mlipokuja nyinyi. Sikiliza nikwambie, yawezekana sasa hivi unacheka sana Lucy na kufurahia yale yaliyokuwa ya Mira. Unaweza ukacheka mpaka ukafurahi, lakini nikwambie tu, familia yenu haitokuwa na amani, kwa sababu nitakuwa hapo nikiwatizama kwa jicho la karibu, na pindi itakapofika ya kumwaga machozi, kuja nikwambie, mtamwaga machozi ya damu na wala sitowasaidia kwa sababu mmeichukua nafasi yangu. Unasema nini? Mimi nilie? Sikiliza nikwambie, labda Mira umenisahau kidogo. Mimi nimetoka mtaani, nimeshapitia changamoto, hata machozi yenyewe yalishakauka. Unajua nimepitia vitu vingapi huko mtaani mpaka hapa nilipofika. Uje unilize wewe. Najua kwamba unaweza ukawa unapanga mashambulizi mabaya dhidi ya familia yangu, lakini nikwambie tu, mimi mwenyewe nimejipanga kuhusiana na wewe, nimejiandaa kukupokea. Mira, nikwambie wewe ni mtoto mdogo sana kwangu mimi Lucy. Nikwambie tu, Ni kwamba hujanijua vizuri, ni hatari kuliko unadhani. Wahuni wote wa mjini na wajua. Unafikiri sikukuona na vile viuni, vitoto vya viuni ulivyokuwa umesimama navyo? Nilikuona vizuri, na plani ninayokupangia nitakuweka kwenye 18, 19. Nadhani hujajua vizuri. Pigo linalokuja litakuwa pigo kubwa, pigo ambalo hautokaa usahau katika maisha yako, pigo ambalo unaweza ukapoteza watu wote wa familia yako. Hebu angalia, umempoteza kaka yako, umempoteza baba yako na yule shangazi yako mwenye kimbelembele ambaye ni kigeugeu, haeleweki. Halafu baba yako mpaka sasa hivi najua hajabadilisha urithi, nimeandikwa mimi Mira. Hebu angalia, nikitawala zile mali zote za baba yako na kuwa mikononi mwangu, unafikiri wewe kuna mali ambapo utakapokuwepo? Ni umetoka katika reli, utarudi huko mtaani ulipokuwepo, omba omba ulipozoea kuomba. Na hao wauni ambao unawaongelea sasa hivi, hiyo ndo familia yako, sio familia yangu mimi. Nimezaliwa na kuishi maisha ya kitajiri, sijaishi kama wewe, sio kupe na umejikaza sana kuongea. Mira, wewe ni nani? Ni masikini mmoja wa roho, akili na kila kitu. Mira, mimi ni nani? Ni mtoto wa tajiri ambaye ni baba yangu mzazi. Wewe, sitaki kuongelea kuhusiana na wewe. Nikwambie tu Mira, mimi Lucy sioni ukifanikiwa kwa jambo lolote zaidi sana na kuona ukikaa na mama yako gerezani, yule kigego, mchawi, mshirikina, ukapate kuungana naye mweze kuloga vizuri. Tunawaangalia, tunawatizama. Mali za baba yangu hizo sio shida zangu. Hata angekukabidhi zote bado ningemchagua yeye kama baba yangu, hata angekuwa hana chochote. Mimi kwangu mali sio shida zangu. Nadhani umenielewa.